Wanamwendea Nuhu, wanamwendea Ibrahim, wanamwendea kadha mitume wote, na wote wanasema mimi mwenyewe sijui leo hali ikoje. Uthman anatafakari hayo, we hujali. Kisha Uthman anasema sami'tu Rasulullah sallam, anasema nimemsikia Mtume anasema ma raaitu mandharan qat wal qabru afdal, sijaona mandhari yoyote ambayo mandhari ile ina mandhari ya kufurahisha, lakini kaburi inatisha, kaburi inatisha. Hivi wewe umeshajaliwa na Allah kuingia ndani ya kaburi, hebu angalia mwanandani jinsi ulivyo, hebu angalia, hebu ona Allah alivyosema ndani ya Qur'an. Sisi ni majeuri tu hapa, pumzi zetu zinatudanganya kuwa na kibri. Pumzi hizi tunazovuta hivi sasa zinatudanganya sana. Hivi ndugu zangu, Allah alivyosema kwenye Qur'ani, kalla idha balaghat taraqi, huu jeuri wenu huu sio huo. Hivi roho inavyofika mahala wakati inataka kutolewa roho, wakati ule inatolewa roho inafika kwenye mitulinga hii ya mabega, waqila man raq, watu wako spidi. Nani ambaye ataweza kumstiri mgonjwa huyu? Ndugu yetu, baba yetu, mama yetu, shangazi yetu, rafiki yangu, mke wangu, mme wangu, nani? Daktari gani aliyekuwa bingwa? Unaweza ukaona kwamba jamani, sio wilaya hii tu, pengine tumpeleke nje au mkoa au nje ya nchi. Waqila man raq, nani tabibu aliyekuwa bora wa kumtibu hapa? Lakini wadhanna annahu alfiraq, ni wakati mnahangaika, yeye anayakini kwamba safari ya kuelekea kwa Mola wake anayo. Sasa sikiliza Allah anavyosema hapa, waltafati saqu waltafatu saqu bisaq. Ndugu yangu katika imani, umeshaosha maiti, umejaaliwa na Allah ukaosha maiti. Mtu ambaye alikuwa anasimama Temeke hapa anasema hivi, hakuna anayepita hapa. Ushaona mtu yule au mfano wa wale alivyokata roho wakati anakoshwa, anavuliwa nguo yake, unachukuliwa mguu huu na mguu huu vinaambatanishwa hapa, sanda anavingilishwa nayo. Baada ya kuoshwa, katawadhishwa, anavikwa sanda. Allah anasema waltafati saqu bisaq. Sikia aya inayofuata, ila rabbika yaumaidhin. Siku hiyo watu wote fikra zao wako na wewe. Siku hiyo ni kuchungwa kupelekwa kwa Mola wako. Simu nyingi sana, wanazika saa ngapi? Itaswaliwa wapi maiti? Jamani, ni saa 10, saa 7, saa 5. Kuna aina za watu pale, wako ambao kukuonyesha wewe si tena mtu wa hapa, huna thamani tena wewe. Inawezekana wallah ukaona watu labda wanataka kutabikisha sunna ya Mtume, asri'u bil janaza, iharakisheni kwenda kuzika, ukadhani watu watoa fatwa pale msibani, wewe ukadhani watu pale wanazungumzia masala kwamba ya heri uende ukazikwe pale, kumbe watu washa plani, usichelewe wewe. Wao wana shughuli zao, kuna mechi Manchester Liverpool, wanataka wakaangalie. Jamani, mvua zinaweza zikanyesha majira haya, jua kali, bora mapema. Wanataka uwape fursa wa kumaliza, wa kuondoshe, wewe una thamani tena. Wanataka kushughulika na mambo yao yalokuwa kwao, wanaona ni ya muhimu. Ona thamani ya mwanadamu. Tujiandae na safari hiyo. Ndiyo maana ndugu zangu katika imani, unapopata rasilimali Ya pumzi zako katika maisha haya ya ulimwengu. Allah amekuwafikisha, kakupa pumzi, kakukirimu, amekupa neema ya Uislamu. Itumie vizuri neema hiyo kabla haujafika wakati ukajuta. Hii dunia si lolote, si chochote. Tumia wakati wako huu kama anavyosema mmoja katika waja waliokuwa wema, nati ila dunya wa nahnu sawasia, tiflu lmuluk huna katiflu lhashia, wa nughadiru min ad-dunya wa nahnu kama tara mutashabihuna ala alquburi alhafiya. Anasema Abul Atiya, ukitaka kuangalia kinachotushughulisha ni kitu gani, hebu tuangalie maisha yetu tunayoishi. Ndugu zangu, utaangalia thamani ya mtu iko wapi. Anasema nati ila dunya wa nahnu sawasia, tunakuja kwenye ulimwengu huu wote tuko sawa sawa, wote sawa sawa. Tiflu lmuluku huna katiflu lhashia. Mtoto anayezaliwa, mtoto yule hata akiwa wa mfalme, wa marais, wa mawaziri, wenye vyeo, matajiri, njia anayokuja nayo ya kuzaliwa kuja ulimwengu ni ile ile. Lakini mtoto huyo anayekuja kuzaliwa ni njia ile ile, kama vile ambavyo mtoto wa yule ambaye maskini hohe hahe, ambaye anaishi anatafuta pengine luqmatul ish, kwenye kuzaliwa huyu atazaliwa kwa njia ile ile na huyu katika njia ile. Wanapokuja kwenye maisha haya, lakini wanughadiru min dunya wa nahnu kama tara, tunaondoka kwenye ulimwengu huu hivyo hivyo kama mnavyoona, mutashabihuna ala alquburi alhafiya, na sote tunakwenda na sanda tu, sanda tunafanana. Hakuna kwamba huyu tajiri sana mfalme Muislamu, huyu tamvika sanda kubwa. Moja wajib, sunna zile tatu, mbili inakuwa tatu, zile zile. Tajiri ni hizo zo tatu, maskini hohai ni hizo zo tatu. Mutashabihuna ala alquburi. Mkiingizwa ndani ya mbona ndani, wote mtalia ubavu wa kulia. Huwezi ukasema huyu kwa sababu alikuwa ni tajiri, huyu tumvishe viatu. Peku vile vile, kama vile masikini. Kama tulivyokuja kwenye ulimwengu huu ndivyo tutakavyoondoka kwenye ulimwengu. Mutashabihuna ala quburi alhafi. Kitu gani chenye thamani kwetu sisi? A'maluna, matendo yetu, ibada zetu, swala zetu, umra zetu, haji zetu, sadaka zetu, qiyamul laili wa kadha wa kadha, matendo yaliyokuwa mazuri ambayo ndio mtu anaweza akayafanya. A'maluna, matendo yetu yakiwa mazuri alhamdulillah, yakiwa mabaya iyadhu billah, Allah tukinge na tusitiri. Lakini anasema a'maluna tu'li, ndio atakayotunyanyua daraja mbele ya Mola wetu. Watakhfadhu sha'nana, na kama mabaya itakuwa ni hasara kwetu sisi. Lakini wahisabuna, hisabu yetu bilhaq yawm alghashiya, hisabu itakuwa ya haki kabisa. Yawm alghashiya, siku ngumu, siku ambayo kila uso wa mtu unaonyesha athari ya huzuni, haijui mbele ni vipi. Yauma yafiru almaru min akhihi, mtu anamkimbia ndugu yake mwenyewe ambaye dunia hii alikuwa hakubali ndugu yake asontwe kidole, lakini siku ya Kiyama mtu anamkimbia ndugu yake mwenyewe. Wa ummihi wa abihi, anamkimbia baba yake hata mama yake ambaye ndio mwenye thamani, mwenye haki ya kwanza kumfanyia wema, anamkimbia. Wa sahibati, mkewe hana thamani, wanakimbiana, bali mtu anamkimbia mpaka watoto wake wenyewe. Nini?
Hisabu hapo itakuwaje mbele yake? Wewe umejiandaa na hali hiyo, ndugu yangu katika imani. Anasema ikiwa katika hali ile kuna pepo na moto, mfano wa pepo hurun, kutakuwa kuna mahurul ain, wa anharun, mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya kadha wa kadha wa kadha, anharun, kusurun, kutakuwa kuna makasri, majumba kweli kweli ya kila namna, alia, iliyokuwa ya juu, mazuri. Lakini wa jahannama, kutakuwa kuna jahannam, moto, tusla wa narun hamia, na moto ambao wenye kuwaka vizuri, ambao moto ule wenye kubabua. Haya yote Allah ameelezea pepo ikoje na moto ukoje. Sasa anasema fakhtari nafsi, leo kaa chini, itafakari nafsi yako, ma tuhibu wa tabtaghi, lile ambalo unaolipenda na unalitaka ulipate baada ya maisha ya ulimwengu. Maadama yaumuka wa layali baqi, maadamu una fursa ya kuweza kutumikia maisha yako yaliyokuwa yamebaki kurejea kwa Mola wako. Wa ghadan, lakini kesho, masiratan, ndio mwelekeo wako, la turaji ba'd, huwezi ukarejea tena katika maisha ya ulimwengu. Imma aljinani alkhuld, ima pepo utakaa milele na milele, wa imma alhawiya, au utaingia motoni. Ndugu zangu katika imani, kaa chini, tafakari fursa ambayo Allah alikuwa amekupa katika maisha ya ulimwengu. Wewe mwenyewe kaa chini, itafakari nafsi yako, kama anavyosema Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. Anasema mwanachuoni huyu Ibn Qayyim, unzur ila halika alladhi anta alayhi al-yawm, wewe kaa chini, tafakari tu hali yako ambayo wewe uliokuwa nayo leo, kwa sababu sote tuliokuwa hapa kila mmoja anaongea nafsi yake, anajua, kila mmoja anaijua nafsi yake, mimi na matendo yangu mazuri, mimi na matendo yangu mabaya. Kila mtu aongee nafsi yake. Unzur ila halik alladhi anta alayhi al-yawm, in kana yasluh lilmauti walqabr fastamiru alayhi. Ukiona kwamba hali uliokuwa nayo wewe inafaa kwa mauti na kuingia ndani ya mwanandani na kusimama kwenye mahakama ya Allah, alhamdulillah, dumu nayo, endelea nayo. Wa in kana la yasluh li hadhaini, ikiwa unaona hapa nikitelemkiwa na malakul mauti kuitoa roho yangu ndio kwenye wakati mgumu, je, kaburini itakuwa kwenye hali ya namna gani? Ukiona mambo haya hayaendi, fatubu ila Allah, rejea kwa Allah haraka sana, rejea kwa Allah kabla hujapitwa na wakati. Hii ni fursa yako leo katika maisha haya, ndugu yangu katika imani. Malik ibn Dinar, huyu ni mwanachuoni mkubwa, aliona jinsi gani ya kuiwaidhisha nafsi yake mwenyewe. Anasema, ataitu alqubura, nilikwenda makaburini, fanadaituha, nilipofika makaburini pale peke yangu, kwa sababu ni Mtume katuhimiza zuru alqubur fa innaha tudhakkirukum bil akhirah, zuruni kwenye makaburi, kwa sababu makaburini ukifika pale kuna kukumbusha akhera. Kwa huyo alivyokwenda pale, na wewe ndugu yangu, jenga tabia, sio uende kwenda kuzika tu. Makaburi yako, funga safari siku moja, nenda fika pale, angalia, angalia alama ile ya makaburi, ona waliolazwa pale. Usisubiri kwenda kuzika tu. Ukifika pale, kwanza jua Allah amekuchagua.
Amekuchagua ili uwaidhike, utubie, urejee kwake yeye. Kufika pale makaburini, wanasema wanazuoni, ili nirudi kwenye kisa cha Malik bin Dinar, indama tahdhuru janaza al-akh au sadiq au azizu laka fi al-maqbara, yani wewe Allah akikujalia ukatoka nyumbani kwako kumsindikiza mmoja katika marafiki zako, ndugu zako, jamaa zako wa karibu makaburini, au mtu wako ambaye unayemthamini sasa ukampeleka pale makaburini, watara bi ummi ainika, kisha ukakaa pale ukaona kwa macho yako mawili nini unaviona? Kaifa yarmuna turaba alayhi, jinsi gani watu wanavyoshindana kushika koleo kurusha mchanga mule, kurusha mchanga mule. Anasema watutayakkad, na unayakini kabisa bi annaka lan tarahu maratan thani fi hadhihi dunya, na unajua hutoweza kumuona tena huyo kipenzi chako uliyemsindikiza katika maisha haya ya ulimwengu, kumuona tena mara ya pili. Anasema indaha satudrik bi anna alhiqd walhasad watakabbur la qima lahum fi al-ayun. Ndio utajua kwamba sasa hapo hamna mjanja, hakuna mwenye kibri, mwenye hasad, mwenye chochote. Pale ambapo ukitazama mwisho wetu sisi ni hapa, lazima urejee kwa Allah. Sasa Malik bin Dinar rahmatullah alayhi ameondoka akaenda makaburini. Alipofika pale akaita, jamani, anasema fanadaituha, nikaanza kupiga ukelele kuita watu, aina almuazzam walmuhtaqar, wako wapi leo ambao waliokuwa mabwanyenye? Wako wapi? Wako wapi wale ambao almuhtakar, waliokuwa wanadharaulika katika maisha ya ulimwengu? Wako wapi leo? Anasema wa aina almudhillu bisultani, wako wapi wale ambao aliyekuwa akiwadhalilisha watu kwa mamlaka na madaraka yake? Wako wapi leo? Anasema Malik bin Dinar, wa aina almuzakka idha ma iftaqar, wako wapi wale ambao walikuwa wakijifakharisha katika maisha ya ulimwengu kana kwamba hawatokufa? Wako wapi pindi wanapojifakharisha? Tafanu jami'an fama muqbil, wote wamekwisha, hamna atakayekupa habari, wote hawapo. Anasema wamatu jami'an, wote wamekufa. Wamata alkhabar, na habari zao zote zimekatika. Wasaru ila maliki alqahir aziz almutaa idha ma amara, wameenda wapi hao? Wamekwenda kwa yule ambaye mfalme wa wafalme, ambaye mfalme huyu ni yule ambaye anapoita watu huitika, yule ambaye mwenye kuamrisha watu hutekeleza, ambaye ni Allah mfalme wa wafalme. Taruhu wa taghdu banatu thara, dunia ina thamani. Anasema wanakwenda wanarudi, watoto wanaoingizwa ndani ya mwanandani, ambao wadudu ndio wanaokuja kushambulia mili ile. Ndugu yangu, fatamhu mahasina tilka suwar, habari zao zimekatika tena, hakuna habari tena juu yao. Lakini faya sail an unasi kad madaw, ewe ambaye unayeuliza juu ya watu ambao walikuwa wametangulia wamepita huko, amma laka fiha ma tara mu'tabar, huzingatii wewe, huzingatii wewe hali iliyopo, au unaishi katika mgongo wa ardhi kana kwamba wewe hutokufa tena. Ndugu yangu katika imani, mara nyingi mimi wanapiga mfano huu nikizungumzia haya, kutaka kujua kwamba safari ya dunia si lolote, si chochote, yataka tuandae safari ya kuelekea kwa Mola wetu.
Malik bin Dinar anasema yaishasahaulika tena yale yao, nani ana habari nao tena? Hakuna. Wewe ndugu yangu katika imani, Dar es Salaam hapa, toka fika tauni kule Posta, kule Samora, wapi tauni kule kule, ukifika angalia juu kwenye yale majumba yale, unakuta nyumba hii imejengwa mwaka 1920, 1930, 1942. Yale majumba yanaandikwa kule, yale ambayo unakuta kule nje. Umeshaona yale majumba, kisha wako wapi waliokuwa wameyajenga yale majumba? Wamechuma walichochuma, viko wapi walivyokuwa wanavimiliki katika vile vitu? Si Allah mwenyewe katupigia mifano ili tujue thamani ya dunia hii ambayo leo tunasahau maisha ambayo tunakwenda kuyaishi. Unaweza wewe ukaishi katika ulimwengu miaka 20, 30, 40, 50, umekwenda sana miaka 80, wewe unapigiwa mfano kwenye mtaa, mzee fulani. Mimi age yangu sasa hivi sisi wadogo sana, lakini mazingira leo yanatupeleka tunaanza kuingia kwenye uzee. Mili yote imechoka. Watu leo wanapiga energy za kutosha. Mtu hawezi akakaa wiki hajameza kidonge, wiki mbili hajameza hata Panadol, Diclopa ni ngumu sana. Mili imeshakataa. Ni bana, kila ikipita wiki mbili napiga hina za brown, piga hina, lakini maumbile yanakataa kwamba safari tunakwenda, yaani hakuna kubadilika, tunakwenda. Sasa ukitaka kuijua thamani ya dunia, Allah ameielezea. Hebu ndugu yangu msikilize kwa makini, hii ni Qur'an. Allah anasema na Qur'an, kam taraku min jannati wa uyun. Aya unaisoma hii, kam min jannati, kam taraku min jannati wa uyun, wako wangapi tunawajua mimi na wewe, pengine tumewasoma kwenye historia, wamepita huko, au wengine tumediriki tukawaona, tumeishi nao. Wakam taraku min jannati wa uyun, wako wangapi ambao wameacha mabustani waliokuwa wanayapenda, mashamba. Mtu anamiliki shamba eka 50,000, eka 100,000, eka 1,000, wa uyun, mito, bahari, watu wameacha hayo. Kam taraku min jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim, wameacha matunda na vyakula vya kila namna walivyokuwa wanavipenda, bali wameacha makasri, majumba. Mtu anaacha majumba. Ndugu zangu, unaweza ukafika sehemu ukuta mtu kaporomosha kasri hilo, unauliza hivi, hili ndio White House? Akamwambia hapana, hii mbona ya fulani tu, tunaswali naye pale. Hana, sio moja tu, ana tatu kama hizi. Ameacha hayo. Haina maana kwamba alikuwa na nyumba nzuri kubwa haifai, bali Mtume anasema arba'a min as-saada, mambo manne ni katika furaha ya kheri kwa Muislamu. Miongoni mwao albaitul wasi wal markabu hani wa jaru salih. Kisha akasema wal mar'atu. Allah anasema kam taraku min jannati wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matun kanu fiha faqihin, wameacha vyeo vya kila namna walivyokuwa wanafurahia, lakini nini Vyote hivi ambavyo mwanadamu alikimbilia akavituma, akenda mbio, Allah anasemaje? Kadhalika awrathnaha qauman akharin, wanakuja kuvirithi watu wengine kabisa. Pengine yule mtu ambaye ulikuwa wewe hata salamu hutaki kumpa, unaona kinyaa kumpa mkono, ndiye mtu ambaye anakuja kuirithi mali yako kisheria kabisa. Umekufa wewe, imepita mirathi, mkeo kapata katika thumni yake, katika thumni ile, miongoni mwa thumni zile kapata jumba. Anakuja mtu anamposa, anamuoa, sheria inakubali. Anakuja kulala kwenye kitanda kile kile ambacho wewe msikitini ulikuwa unamkimbia usipange naye safu moja. Nini? Dunia halina thamani yoyote. Mmoja katika wanazuoni, bali khalifa, akizuonesha dunia haina thamani, Harun ar-Rashid, mcha Mungu huyu khalifa, alipofika kwenye sakarati maut, anaumwa, aliwaambia, nionyesheni sanda yangu nitakayovingishwa nayo. Khalifa, sikwambii wa dola kama Tanzania, dola ya Kiislamu wakati huo, Spain huko, njoo Shamu yote, njoo mpaka Misri huku, yani nusu ya dunia. Khalifa anaongoza baiti mali na kila kitu, anawaambia nionyesheni sanda yangu niione. Wanaambia bana, hii hapa. Nionyesheni kaburi langu mtakalokuwa mnaniweka baada ya kifo changu. Waambia kaburi pale. Kisha anasema ma aghna anni mali, ma aghna anni maliya, mali yangu leo hainisaidii chochote. Halaka anni sultania, ukubwa, cheo, vyote leo ndio mwisho wake. Anakwenda kwa Allah na sanda, mengine yote anayaacha. Sasa wewe ndugu yangu katika imani, tunakumbushana haya ili iwe nafasi yangu mimi na wewe kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Swali fupi sana, madha a'adata li awwal laila tabituha inda al-qabr, umeandaa jambo gani la usiku wako wa mwanzo utakaoingia kulala, usiku wa mwanzo utakaoingia kwenda kulala katika mwanandani? Ama alimtu, kwani hujui wewe anaha laila, kwamba usiku huo shadida, ni mzito sana. Baka minha alulama walhukama, wamelia mpaka wanazuoni kwa safari ile. Wewe ndugu yangu katika imani, umejiandaa vipi na safari hiyo adhimu, ambao safari hiyo inahitaji msaada mkubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala. Katika maisha haya, la taaman, usijipe matumaini kabisa kabisa kabisa, annaka idha asbahta amsaita, kwamba wewe ukipambazuka tu jioni wewe upo. Yani wewe usijipe matumaini annaka idha asbahta amsaita, kwamba jioni, asubuhi ukiwa umepiga chai yako pale nyumbani, umetoka, umeamka vizuri, umekunywa chai, umevaa, unaenda kazini, kwamba jioni wewe utakuwepo. Hapana. Wa idha amsaita, na pili jioni ukiwa upo na familia yako, asbahta, asubuhi utakuwa uko hai wewe. Hapana. Fakam min insani, wako wangapi katika wanadamu Asbaha wala yumsi, asubuhi tuko nao tunafanya shughuli pamoja na kazi, lakini jioni hawapo. Wako wangapi watu wa namna ile? Wa kam min insani, wako wangapi katika watu amsa wala yusbih, jioni tuko nao, asubuhi tupata habari kwamba fulani tuliswali naye isha akasikiliza muhadhara au kadha, au yule aliyekuwa anatoa muhadhara, jamani, asubuhi hatuko naye tena. Twazungumza tu, kumbe malakul mauti anatuangalia nani miongoni mwetu. Anasema Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, wa kam min insani, wako wanadamu wangapi, labisa thawba, wamevaa nguo wanaoipenda kweli kweli, wala yakhla'u illa al-ghasil, hakuna anayeweza kuivua yule, au hajaivua yeye, anakuja kuivua muoshaji wa maiti. Wewe umekatika pale, watu wanakuchukua, wanakutoa hospitali, wanakupeleka nyumbani na jinzi lako na suti yako na kanzu yako, kisha wanaangaliana nani aje amuoshe huyu, ndiye anakuja sasa kukuvua lile jinzi lako. Unajua kuna majinzi mengine ndugu zangu, kuna ambao wanashika huko mwisho kwenye kitanda za vijana, sasa inavutwa ile. Wewe wako wangapi tunawajua katika hali ile? Bali anasema rahmatullah alayhi, wa kam min insani, wako wangapi wanadamu, kharaja min ahli, ametoka nyumbani anafurahi yeye na familia yake na watoto wake, wameketi lunch leo nini, dina nini leo, anafurahi anacheka. Fahayau lahu ghadahu, wanamwandalia chakula anachokipenda yeye, au ashahu, au chakula cha usiku anachokipenda. Lam yaakulu, naye hali wanakuja kula watu waliokuja pale msibani. Wako wangapi? Lakini ndugu zangu, wakam min insani nama min firash, wako wangapi ambao wamelala kwenye vitanda vyao vizuri kabisa, wala yakum min firashi illa an, hawaamki kwenye kitanda, wanakuja kuamshwa na malaika Munkar na Nakir. Chukua tahadhari wakati wote wa maisha yako. Tumwombe sana Allah, Allah atupe mwisho uliokuwa mwema na aturuzuku Allah mwisho uliokuwa mwema. Hali ya kila mmoja, hakuna anayekufa vizuri kwa sababu ya ujanja wake. Hapana, unakufa Allah atujalie, yani hakuna anayekufa kwa sababu ana akili. Ni taufiki ya nani? Kwa kila mmoja miongoni mwetu amwombe Allah amruzuku, ampe mwisho uliokuwa mwema. Yale ambayo nilikuwa nimepatia kwa msaada wake Allah, yale mapungufu ambayo yalikuwa yamejitokeza ni yangu ya kibinadamu na sheitani